Mwendelezo wa stori kutoka kwa mchambuzi mkongwe Edo Kumwembe kuhusiana na ishu ya mashabiki kutokujaa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye dabi ya Kariakoo ambayo Dar es Salaam Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya klabu ya Simba. Magoli ya Dar es Salaam Young Africans tunajua ilifungwa na Joseph Guede pamoja na Stephane Aziz Ki, huku goli la Dar es Salaam ya Simba Sports Club likifungwa na Fred Michael kutoka nchini Ivory Coast ambaye alitokea kwenye ligi ya Zambia msimu uliopita. Sasa Edo Kumwembe ameweza kusema kwamba, na nukuu, mechi ilikuwa tupu, uwanja haukujaa kisa tu mashabiki ambao wazungu wanawaita mashabiki wa plastiki. Achana na hali ya hewa ambayo haikuwa mbaya, nilizani uwanja ungejaa. Yanga walipaswa kujaa wengi uwanjani kuitazama timu yao. Kuna muda mzuri zaidi wa kuishangilia Yanga yako zaidi ya sasa hivi. Wana wachezaji wenye vipaji na wana wachezaji wanaopambana. Nilitarajiwa washinde zaidi kuliko pambano la kwanza. Kwa nini usije uwanjani kuweka historia? Hata hivyo, huu ni ugonjwa ambao Yanga wanapaswa kuutibu. Simba wakiwa katika ubora, mashabiki wao wanataka kwenda uwanjani kufaidi ubora wa timu yao. Wakati ule akina Harare AS Vita wakitetea uwanja wao wa taifa, wakiwa katika ubora wao, mashabiki wao walikuwa wanaujaza uwanja wao mpaka pomoni. Leo hii Yanga katika ubora wao, mashabiki wanataka kutazama Pacome katika television. Na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba changamoto hii ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwa kujaa uwanjani ni kutokana na viongozi wao kuwazoesha kuto kuingia kwa viingilio kwenye mechi zao ambazo ni muhimu. Labda hii issue ya bure kuingia kwa mashabiki yao huenda ndio inawakosti sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kutokujaa viwanjani kwa hivi sasa, kutokana wameshazoea tayari mazingira ya kununuliwa tiketi. Kwa kikubwa, endelea kutufuatilia mfuatiliaji wetu kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zaidi za kimichezo hapa nchini Tanzania. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.